Bismillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tuko katika kuelezea umuhimu wa kuzisoma hizi dua Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndani ya swala, na uzuri siku usome hii, siku usome hii. Tulisema ile ya kwanza baada ya kufunga swala, Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib. Ya pili kisha Allahumma naqini min khataayaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas. Allahumma ighsilni min khataayaya bilma'i wathalji walbarad. Kisha tukaleta ile nyingine ambayo siku nyingine akiisoma Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan muslima wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Kadhalika Mtume swalla sallam akiongeza sangine akisema subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghairuk. Subhanaka allahumma, utakatifu wa mawi. Mawi ni sifa mbaya, yani utakatifu wa sifa mbaya ni wako wewe, yani wewe ndio umetakata na kila sifa mbaya. Wa tabaraka ismuk, na limetukuka jina lako. Hakuna jina tukufu kama jina lako wewe Mola. Jadduk, pia utukufu, ukubwa, utisho, adhama. Wala ilaha ghairuk, hapana Mola anayestahiki, anayefaa kuabudiwa kwa haki katika wewe. Hakuna Mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki ila ni wewe. Kadhalika situ pia ni uzuri atanawuu fi suwar, zile sura pia utaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam suratul Fatiha akiisoma yote na rakaa zote. Ni lazima kila rakaa kwa madhehebu matatu, ni lazima kila rakaa usome suratul Fatiha kwa hadithi la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, swala haisihi kwa asosoma suratul Fatiha, na suratul Fatiha ni ile alhamdulillahi rabbil alamin. Ni lazima kila swala usome Fatihatul Kitab. Ila madhhabu ya Imam Abi Hanifa wao wasema ni lazima usome Qur'ani kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alomwambia sahaba, idha kumta ila salati fakabbir thumma tqra ma tayassara ma'aka min alquran, ukisimama kwenye sala piga takbira, sema Allahu akbar, kisha soma kile unachokipata katika Qur'ani. Wao wakachukua Abi Hanifa kwamba kusoma suratul Fatiha ni uzuri, lakini waweza kusoma sura yoyote. Kwa maana lao mtu hakusoma suratul Fatiha akasoma Qur'ani katika swala kila rakaa, kwa madhhabu ya Abi Hanifa kwake itakuwa imeswihi, lakini madhhabu ya watatu hawa ni lazima usome suratul Fatiha. Baada ya kusoma suratul Fatiha yategemea ikiwa swala ni rakaa nne, rakaa mbili utasoma Fatiha na sura, raka mbili utasoma Fatiha bila ya sura. Sasa sura ni muhimu, atanawu. Nini maana tanawu? Yani kubadilisha, leo umesoma hii, kesho soma hii, kesho soma hii, ni uzuri, si lazima. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa mathalan katika swala ya alfajiri alikipenda kusoma at-tiwalul mufassal, tiwalul mufassali, kina Qaf waturi, kina idha waqati, kina Yasin, alikisoma hizi.
Lakini narudia tena, nimewahi kuzungumza, si lazima kufuata hunu mpangilio, lakini ni lazima kufuata kutunga alokusema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Niwaambie ule uwazi, kuna masala itabidi niyaeleze hapa, ingawa si mahala pake, lakini nataka kupa mfano ya kuelewa matukio. Sangine mtu huja akajizungumzia tu, hataki kuelewa tukio lilikaiswaliwe kwenye kiwanja. Mtume aliswali kwenye kiwanja. Hebu elewa ilikuwaje mpaka ende kwenye kiwanja. Unajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Idi, watu wenye wakati wa Mtume kulikuwa kuna misikiti mingine, lakini ile misikiti yote walikuwa hawapendi kuswali swala ya Idi ila nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikambidi Mtume msikiti wake hautoshi, na kila mmoja atakakuwa aona anayeswali mbele yake nyuma yake ni nani. Mimi napenda nikiswali nimuone imamu, ndo nitajiona mmekuja kuswali nyuma yake. Lakini mimi niko hoko, imamu kwa hapa msikitini, umepata jamaa hoko, hutoona raha, utaona kwamba umeswali tu, lakini kuhisi umeswali nyuma ya fulani ni kwamba wewe wajiona wewe na yeye mko eneo moja. Ndio Mtume swalla sallam kwa kutaka kuwamaliza ngoa na kiu wale watu akawapeleka kwenye kiwanja. Wewe kuna jirani yako msikitini haswali na wewe, kisha wapiganiwa kiwanjani. Si uache watu mwanzo waje kwako. Jirani yako haji kuswali na wewe, henda msikiti mwingine. Ijumaa shibu iko, yeye henda akaswali msikiti mwingine, kama ni Jondani, kama ni Azhar, kama ni Luta, kama ni Konzi. Sasa mwanzo elewa matukio. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu walikuwa hawakubali, watu wenyewe. Hata ukamwambia bwana, simu nao msikiti nyinyi swalini, Idi kwa mwaka inakuja mara mbili tu, ni swali kivyangu na Mtume hoyo hapo iwaswali, mimi nitakwenda kuswali na yeye. Lakini je, wewe watu wapenda? Pengine hapo msikiti wako uliotaguliwa shibu, kuna wengine watamani uondoshe, hatumuondoshe huyu imamu naye, mtieni mwingine aswalishe darasa, muatieni. Sasa wewe unataka kulazimisha na watu wende na wewe wakaswali mahala fulani na kusema sunna ni kuswali. La, hakuna sunna ni kuswali kawandani. Yafaa, Mtume alikwenda, lakini hakusema swalini kawandani. Kuna watu walikiswali misikitini, Mtume hakuambia musiswali msikitini, njoni. Maka watu walikiswali msikitini, halikuwa hakuna kawanda. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Maka watu walikiswali msikitini. Mbona Mtume hakuambia nitabani mimi na nyinyi mwendeni mkaswali wapi? Kwenye kiwanja. Mbona Maka hakuna kiwanja cha kuswalia Idi kilioko Madina tu? Au Madina Uislamu ulikuja mwanzo kabla ya Maka? Shati tukubali kuelewa tarehe kwamba mwanzo Uislamu ulikuwa Madina kisha ndio ukaenda Maka. La, mwanzo ulikuwa Uislamu Maka. Lakini Mtume swalla sallam alipofaradhiwa Idi hakuambia watu wa Maka, hakuambia watu wa Taif, hakuambia sijui watu wa mahala fulani. Kila mahali ambako kulikuwa kuna Uislamu, Quba kulikuwa na msikiti, hakuambia nyinyi swalini, bali msikiti wa Quba ndio msikiti wa kwanza kabla ya msikiti wa Madina. Hakuambia nyinyi msiswali msikitini, kaswalini kawanjani. Aliwawata wanaoswali msikitini akawawacha mule mule msikitini. Hawa ninaoswali mimi msikiti hautoshi, hakuna sehemu hapa majumba, twendeni sehemu ambayo kwamba ni kiwanja moja kwa moja. Kwa hiyo usisikie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba swala ya asubuhi alikisoma Qaf wa Turi mathalan. Mathalan imepokewa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Idi alikipenda sana kusoma Qaf Qaf, lakini maimamu wetu hawasomi. Kwa sababu gani? Sababu wajua watu hawatokaa, wana haraka, kafu ni ndefu, watu wana haraka, na yeye atakupatiliza hutuba iwe ndefu, swala ataiswali fupi. Sasa ni lazima kutunga katika swala saa ingine zaidi ya kutunga kwamba hii sura hii Mtume alikizisoma sura ndefu, naam, lakini kwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni yeye aliyotuambia idha salla ahadukum binnasi falyukhaffif. Sasa yeye alikifanya, lakini sisi ametutaka tukhafifishe, yeye amerefusha, sisi akatuambia tufupilize kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, hakuna atakayekuswali nyuma ya Mtume akalalamika, hakuna.
Haingiliki akilini Muislamu wa kisawa sawa aswali nyuma ya Mtume swalla sallam kisha alalamike. Sababu ya pili ni kwamba wanaokuja kuswali kwako kwa dharura, wataka ile jamaa wanaokwenda kwa Mtume kwa ajili ya ile jamaa ya Mtume. Si kila anayekuja Shibu amekuja kwa ajili yangu mimi. Uko jirani ya Shibu ataswaliwa Shibu. Lakini hakuna endao msikiti wa Mtume ila henda kwa ajili ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa ikiwa na watu waja kwa ajili yako wewe tu, kila ajaye, manake utajuaje ukiwa huko kila mmoja bwana yo shekhe usikosekane hapa msikitini, si ukiwa huko hapa na sisi hatuje, kumbe watu kujia wewe. Lakini ikiwa huko msikiti vile vile tele, ukiweko msikiti vile, jua watu hawakujui wewe, ni kwamba hawana budi wako jirani ya msikiti. Sasa wewe usihukumu, watu wa wako wende wapi sasa? Wewe waswalisha, hebu kusema kweli, kuwa mkweli, swalisha wiki nzima kwa sura fupi, usikie watu bwana shekhe usifunguze swala bwana, virefusha vile vile, hapo itakuwa kweli. Lakini ukifupiliza watu sihaba, alhamdulillah, siku hizi imamu hututoa mapema. Lakini wewe usema sunna ni hivi, sunna ni utaumiza watu. Hadithi sahihi, idha salla ahadukum binnasi falyukhaffif, tunga sunna na tunga falyukhaffif, kwa sababu fa inna fihi mudhaifa, kuna wanaoswali kwenye kiti, hicho kiti ameketi ngukosea budi. Wasaqima, kuna mgonjwa amesimama hataki kuswali kwenye kiti, lakini hawezi kusimama sana. Walmaridha wadhal haja, kuna mwingine ameingia ana haraka atakuwahi safari, wewe umweke tu yeye mpaka usema ustadhi amenikosesha gari, imamu amenikosesha gari, aanze kukulani. Nimalizie, siku moja kuna bwana aliingia msikitini kama hapa Shibu kuswali alfajiri, mwenyewe atakuwahi gari ya kwenda zake safari. Imamu siku hiyo akasoma sura ndefu raka wa kwanza. Ule bwana ndani ya swala humlani imamu mwanzo wa swala mpaka mwisho wa swala. Baada ya swala imamu akainuka, salamu alaikum warahmatullah, afwan, samahani jamanini, poleni, nimewaswalisha kumbe alikuwa sijatawadha. Yani swala yote ndefu na kumbe udhu ulikuwa huna, mimi umenikosesha gari. Basi ule alokosa gari alimtia imamu kibao cha kisawa sawa. Ule imamu akaenda akamshtakia kwa kadhi, kadhi bwana huyu mimi naswalisha amekuja kunipiga. Akamwambia ana wazimu atakupiga tu, ilikuwaje? Ule bwana ikabidi aelezee. Kadhi akamtia cha pili, ambaye huna adabu sana wewe, waswalisha watu wajua watu wana safari ni stage hiyo, kisha waweka kwenye swala, kumbe na udhu pia huna. Kwa hiyo kutungana ni muhimu. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Jalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala. Sharafu udhu nao.